Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana
Mwabudu Bwana.
uniponyaye.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana
Yes.
ponyaji.
Ulituma neno, neno lako liponye.
Lituma
Wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana
Yes. Oh, tuponya.
uniponyaye.
Wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji. Liinuliwe jina lako Mungu uliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya majira na nyakati watoto wako uliotupa tutafakari maandiko yako, maneno yako kwenye madhabahu hii. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako uliowakusanya mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waje kufika kwa ajili ya kupokea neno la matumaini Bwana. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, asante hata kwa ajili ya wote ambao tuko mahali hapa. Ukaseme nasi e Bwana, Roho Mtakatifu ukatuongoze, ukashughulike na maisha yetu e Bwana. Mungu uliye hai, tunajiacha mikononi mwako, zungumza nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kukuamini. Amen. Piga Yesu makofi kama unayo amani. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari kwa baraka? Kabisa kabisa. Umejiandaa vizuri? Amen. Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mchana huu wa leo ambao Bwana amenipatia kibali kuzungumza na kanisa hili, lakini pia ninamshukuru Mungu na ninanyenyekea mbele ya Bishop wangu Dunstan Maboya ambaye kwa kweli amekuwa mkufunzi wa mambo mengi na amekuwa mfano kwa mambo mengi katika maisha yetu sisi ambao ni wahubiri wapya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki baba yangu, nakupenda na ninafurahi kusimama mbele yako. Ninajua Bwana ameandaa kibali kizuri ili niweze kuzungumza mbele yako e Bwana. Na wakati huu basi namshukuru Mungu pia kwa ajili ya wazee viongozi pamoja na wazee wa kanisa na kanisa zima. Naomba tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Basi wakati huu tunataka twende tukajifunze neno linalosema, somo linalosema kuenenda katika hofu ya Mungu. Andika hii, itakusaidia. Kuenenda katika hofu ya Mungu. Tunajifunza maneno yanasema, somo linalosema kuenenda katika hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni nini? Hofu ya Mungu ni nini? Hofu ya Mungu ni maisha ya tahadhari anayoishi mcha Mungu ya kuto kuruhusu kukosana na Mungu. Hofu ya Mungu ni maisha ya tahadhari anayoishi mcha Mungu ya kuto kuruhusu kukosana na Mungu. Hii ndio hofu ya Mungu. Wapendwa, katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni kuna kitu kinaitwa hofu ya Mungu. Na tumeona maana ya hofu ni tahadhari ambayo mcha Mungu anakuwa nayo anapoishi katika maisha haya ya kusubiri unyakuo au kusubiri ufufuo. Na haya maisha mcha Mungu anakuwa na tahadhari nayo kwa habari ya kumkosea Mungu.
Huku ndiko hofu ya Mungu ilipo. Kwa habari ya kumuishia Bwana maisha mabaya, anakuwa na hofu. Kumkosea Mungu anakuwa na hofu. Kufanya mabaya anakuwa na hofu. Kutenda mabaya anakuwa na hofu. Yaani hawezi akawa na uhuru kupita kiasi. Jina la Bwana libarikiwe. Huku ndipo ninapozungumzia habari ya hofu ya Mungu. Sasa naomba nisome andiko langu la msingi, utanielewa tu. Utanielewa tu. Utanielewa tu. Katika kitabu wa Petro wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 17 mmoja tu. Maandiko yanasema hivi: kama watoto wa kutii. Mstari wa 17 anasema, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Bwana na alibariki neno hili. Sasa angalia, Petro anaandika huu waraka, anaandika hii barua kwa kanisa la watakatifu, sio kwa wapagani. Jina la Bwana libarikiwe. Anaandika kwa kanisa la watakatifu. Hii barua haiendi kwa wapagani, kwa wafunga ilizi, kwa waenda waabudu sanamu, wapaliliaji makaburi ya wazee. Inaenda kwa watakatifu. Watakatifu hawa ni watakatifu ambao ni kanisa kama lilivyo kanisa la Mlima Moto. Na hili kanisa ni kanisa ambalo lilikuwa kwenye Asia ndogo, historia inasema kaskazini kwa Uturuki. Ndio kanisa ambalo Petro alipeleka Injili. Na historia inasema pale Paulo hakuhubiri sana Injili, wala hakuenda pale, hakufanya kazi ya Bwana pale. Lakini Petro alipeleka uinjilisti na akajitwalia mateka wa Kristo mahali pale. Na baada ya kujitwalia mateka, ndiyo anawaandikia taarifa hii, ile Asia ndogo. Anawaandikia ya kwamba kama tunamwita Baba, kama tunamwita Baba, anaendelea kusema pale, kama tunamwita Baba, basi huyu Baba anasema hapa, ngoja niangalie vizuri. Anasema kama tunamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Anasema kama tunamwita Baba, yeye ahukumuye kwa haki. Nampenda Mungu kwa sababu hahukumu kwa kusingizia watu wengine. Hahukumu kwa sababu hampendi mtu fulani. Hahukumu kwa sababu mtu fulani anavaa vizuri au anavaa vibaya, au anajua kusuka nywele nzuri au ana kipilipili. Yeye anahukumu kwa haki. Mungu aliye hai tunayemtumikia, mlima wa moto, anahukumu kwa haki. Maandiko yanasema yeye ahukumuye kwa haki kwa kazi yake. Enendeni kwa hofu wakati. Aha, kumbe kuna wakati ambao tumeandikiwa kukaa duniani, sio milele. Anasema wakati, Petro anawaambia Wakristo wakati ni muda maalum, ni muda maalum wa wewe na mimi kukaa hapa, kula na kunywa, kuvaa na kujilemba na kupaka makeup na kuvaa suti. Kuna wakati. Sio kama tutakaa milele mlima moto, sio kama tutaishi milele mlima moto, sio kwamba tutakaa milele na tutafanikiwa milele na tutakula vitimoto, tutakula si wali pilau. Tuna wakati wetu, tuna wakati wetu wa kupita. Sasa Paulo analionya kanisa, nami nakuonya wewe leo. Maandiko yanasema kuna wakati, enendeni, enendeni kwa hofu kwa wakati mlioupata kuishi duniani. Anasema na huo wakati mtembee kama wageni, lakini sio wageni, mtembee kama wageni. Kumbe huu wakati sio wa kuridhika, sio wakati wa kukaa na kujichafua chafua na kuona kwamba kwa sababu zile zama za kola hazipo, watu walipasuliwa bahari na watu wakatumbukia ndani ya bahari, ndani ya nani, ndani ya ardhi. Basi eti wakati huu kwa ajili ya hii neema tuendelee kukaa kama ni watu ambao hatuna utaratibu. Paulo anasema enendeni kwa hofu kama mnamwita Baba. Enendeni kwa hofu kama mnamwita Baba. Enendeni kwa hofu kama mnamwita Jehova. Enendeni kwa hofu kama mnamtafuta Bwana. Enendeni kwa hofu kama mnaomba na kucheza na kuimba mahali hapa. Enendeni kwa hofu kama tunakaa tunamsubiri Kristo.
Hatuwezi kuishi kama watu ambao hatuna utaratibu. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Nasema hatuwezi kuishi kama hatuna utaratibu tuliowekewa na Bwana. Tuna utaratibu tuliowekewa wa kukaa nyumbani mwa Bwana, wa kuishi nyumbani mwa Bwana. Paulo anaangalia kanisa, anaona aliendiendi vizuri, alikai vizuri, linakaa kulia na kushoto. Anasema enendeni kwa hofu. Enendeni kwa hofu. Msiende kulia, msiende kushoto, msiende kulia, msiende kushoto. Nyookeni. Nendeni kwa hofu. Wakati wa kukaa kwenu duniani, nendeni kwa hofu. Unajua kwa nini alikuwa anawaambia hivi? Alikuwa anawaambia wasijisahau. Kuna wakati wa kuondoka. Kuna mji udumuo. Kuna mji udumuo. Nasema acha kukaa kama mtu ambaye utakaa milele hapa, kuna mji mdumuo. Nasema kuna mahali pa kuelekea. Hapa mlima wa moto tunapita. Hakamata kalia babo. Nilikuwa ninamtafakari bishop wangu Dr. Gertrude Pangalila Katale. Alikuwa ameanzisha TV na alitamani aianzishe, lakini Bwana amemtwaa, lakini Bwana amemchukua. Kama ameondoka bishop, wewe ni nani? Nasema kama ameondoka Jehova amemchukua bishop wetu, wewe ni nani? Kwani unakwenda bila utaratibu? Kwani unakwenda kama Mungu hayupo? Kwani unakwenda kama Jehova hajakupa utaratibu? Mbingu imetupa utaratibu, na utaratibu ni maandiko yake hapa. Nasema utaratibu wa Bwana ni maandiko. Utaratibu wa Bwana ni maandiko. Nalipenda neno la Bwana kwa sababu halijabakisha kitu. Haijabakisha kwa habari ya kujipamba, kuvaa, haijabakisha habari wakati wa kufanya kazi, wakati wote ule. Umetoa utaratibu hata wa kuishi na ndoa zetu na wake zetu. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Ongeza makofi kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisikae hapo sana, shetani akaiba muda. Lakini nataka niende maeneo fulani. Nataka niende maeneo fulani. Katika kitabu kile cha Wafilipi, Wafilipi sura ya 3. Tusikie Paulo anazungumzaje. Huyu alikuwa ni Petro aliyekuwa anazungumza mwanzo. Lakini sasa tunataka tuangalie Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3. Inasemaje Wafilipi sura ya 3? Inasema hivi. Inasema hivi, mstari wa 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Kristo. Wenyeji wetu, Paulo anatukumbusha, analikumbusha kanisa la Wafilipi. Wenyeji wetu uko mbinguni. Wenyeji wetu hauko duniani. Wenyeji wetu hauko Arusha, hauko Mbeya, hauko Mwanza, hauko kule kwa Makonde, hauko kule kwa Wachaga, uko mbinguni. Na kutoka huko tunamtazamia Bwana. Na kama tunamtazamia Bwana, kaa kwa tahadhari. Ndio maana nikakwambia hofu ya Mungu ni tahadhari. Hofu ya Mungu ni tahadhari. Ukikaa nyumbani mwa Bwana huna tahadhari, utakaa maisha ambayo sio mazuri. Unajua kanisa kwa nini wakati mwingine linakaa katika hali ya utaratibu ambao sio mzuri? Watu wanafarakana ovyo ovyo. Watu wanainukiana ovyo ovyo. Hakuna anayeheshimu huyu mkubwa, huyu mdogo, huyu mchungaji, huyu mzee wa kanisa, huyu si kiongozi wa idara. Watu wote ni wasemaji, watu wote vichwa vimesimama. Unajua ni kwa nini? Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu imepotea. Kwenye hofu ya Mungu kuna utaratibu. Nasema kuna utaratibu. Nyumbani mwa Bwana kuna utaratibu. Mimi nashindwa kuelewa. Kama nyumbani kwako unapanga utaratibu, kwa nini hapa usitii utaratibu? Kwa nini hapa usitii utaratibu? Mimi nyumbani kwangu kuna wakati wa kula na kuna wakati wa kulala. Na mke wangu na watoto wangu wanaheshimu. Kama wanaheshimu, kwa nini mimi nisiheshimu mbingu? Kwa nini wewe usiheshimu madhabahu? Kwa nini wewe usiheshimu viongozi wa madhabahu? Kwa nini usiheshimu wachungaji? Fungua pamoja nami, shetani asitudhulumu hapo. Nenda kwenye, nataka nikuoneshe ili ukatembee kwenye hofu ya Mungu. Watu wengi wanadhani uhuru tuliopewa ni uhuru ambao hauna mipaka. Naipenda serikali ya Tanzania, haiko tayari kupitisha kitu ovyo ovyo. Nampenda rais wetu John Pombe Magufuli, hayuko tayari kupitisha kitu ovyo ovyo. Eti kwa sababu una simu yako ukaingia kwenye mtandao tu alafu ukatupa clip ovyo ovyo, lazima ukamatwe na usalama. Hata mbingu ina usalama. Nasema mbingu ina usalama. Usione unaachiliwa, mbingu ina usalama. Nitakwenda kukuonesha ili ukaishi kwenye utaratibu ndani ya kanisa. Unataka kufahamu?